Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi litariqil aqwam. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba sisi wanadamu akatuwekea mahitaji yetu kama vile kupata chakula, na kwa mfumo huu tunaoishi hapa maisha ya kidunia, chakula hicho tunapokila lazima tuwe tunakitoa, tofauti na peponi. Peponi tutakula na hatutakuwa na mifumo ya kukitoa chakula kwa kwenda haja. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea jambo zima la qada'il haja, kwenda kufanya haja katika vyoo ili kutoa kile chakula tulichokiingiza. Tukawekewa utaratibu, vipi tuende haja, vipi tukae wakati tunaenda haja, vipi tufanye. Lakini leo jamii ya Kiislamu imekuwa mtu anakwenda haja namna anavyotaka, na mengine huwa tunaiga, tukiona watu wanafanya hivi na sisi tunafanya. Tumewekewa maeneo maalum, kuna maeneo yakawa ni haramu kwetu sisi kwenda haja, hatutakiwi kuyatumia maeneo hayo. Tumekatazwa ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alayhi wasallam naha an yubala fil juhuri. Qila, pakasema liqatada, fama balu juhuri? Qala yuqalu innaha masakinul jinn. Amekataza ama tumekatazwa kufanya haja katika vitobo, ima ni kukojoa. Tumekatazwa kufanya hivyo kwa sababu ni makazi ya majini kama ilivyokuja katika riwaya. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, albaulu fil ma'i rakid, kufanya haja katika maji yaliyotuama, kufanya haja katika maji yaliyotuama. Hadithi ya Jabir annahu naha anil bauli fil ma'i rakid, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kukojoa katika maji yaliyotuama, na haswa maji hayo yakiwa hayajafikia kullatain, kuna masala. Lakini vile vile wala yamsiku dhakarahu biyaminihi, yule ambaye mwenye kwenda haja asishike dhakari yake kwa kutumia mkono wa kulia. Hili ni kosa na linafanyika. Wa huwa yabul, hali ya kuwa anakojoa, kashika dhakari yake kwa mkono wa kulia hali ya kuwa anakojoa. Wala yastanji biha, wala asistanji kwa mkono wa kulia, illa bidharura, isipokuwa kwa dharura. Wadharura wadharurat tabihu almahdhurat, tunafahamu kaida hiyo. Wala yastanji biha, wala asistanji kwa mkono wa kulia. Na ndio imekuja hadithi kwa Mtume anasema, idha bala ahadukum, atakapokojoa mmoja wenu, fala yaakhudh dhakarahu biyaminihi, asishike dhakari yake kwa mkono wa kulia. Wala yastanji biyaminihi, wala asistanji kwa mkono wake wa kulia. Hadithu muttafaqu alayhi, wamekubaliana na zuoni kabisa. Lakini jambo jingine la haram lisilofaa, albaulu walghaid, kukojoa ama kwenda haja kubwa, fi tariqi, katika njia, au fi dhilli, au katika kivuli, au fil hadaiki amma, au katika mabustani, mashamba, wa tahta shajaratu muthmira, na chini ya miti ambayo inatoa matunda. Ukifanya haja pale tunda limeanguka, litakuwa limekosa heshima yake. Wanyama wanahitaji wale, lakini hata binadamu wanahitaji wale vile vile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ya Abu Huraira, anna an-nabiyya qala ittaqul la'inain, qalu wa man la'inani ya Rasulallah? Qala, akasema Mtume, Alladhi yatakhalla fi tariqi nnas au fi dhillihim, rawahu Muslim. Kwa hiyo hayo ni maeneo yaliyokuwa haramu kabisa kukojoa ama kufanya haja kubwa, hakuna budi tuyaepuke, na ili tufuate njia iliyokuwa nzuri tuliyowekewa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.